Mtazamaji wa ARDHI TV, huu ni mfululizo wa vipindi vya mafanikio ya serikali ya awamu ya tano upande wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo leo tutazungumzia ununuzi wa vifaa vya kisasa vya upimaji ardhi nchini. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imefanikiwa kununua vifaa vya kisasa vya upimaji wa ardhi ambavyo vimesambazwa katika ofisi za ardhi nchini. Ununuzi wa vifaa hivi umefanyika ili kuongeza kasi ya upimaji ardhi na kupunguza gharama za upimaji katika halmashauri mbalimbali nchini. Vifaa vya upimaji vilivyonunuliwa ni RTK, Total Station na vifaa vya TEHAMA vitakavyowezesha upimaji. Watumishi katika halmashauri mbalimbali wamepewa mafunzo namna ya kutumia vifaa hivyo. Vifaa hivi ni vya kisasa vinavyotumia teknolojia vinavyorahisisha kazi ya upimaji. Rai ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, vifaa hivyo vitumike kwa ajili ya shughuli za upimaji.
Kwa leo tumetegua kitendawili. Tumeingia, tumeamua sasa kama serikali kununua vifaa hivi, vifaa vya upimaji tu vyenye thamani ya shilingi bilioni 3. Na tumempa contractor huyu ambaye ndio mtengenezaji. Tumenunua vifaa vya kisasa zaidi. Vifaa hivi tumenunua vya upimaji, lakini baada ya upimaji kuna vifaa vingine ambavyo vinatakiwa viwekwe kwenye maofisi. Tunajua ili mtu apate hati ile ya sasa kunatakiwa kuwe na mchoro wa kiwanja chake, ninyi mnaitwa kizuduo. Kwa hiyo ukiacha vifaa vya upimaji kwenye site, lakini tumeweza kununua na vifaa vingine vya kutafsiri ndani ya ofisi zetu vya kisasa. Hivi navyo vilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 300. Kwa hiyo kwa vifaa vya jumla ambavyo leo namkabidhi huyu mkurugenzi wa upimaji na ramani, ambavyo serikali ya awamu ya tano imevinunua, vina thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 300. Na hii mjue bila kodi. Ingekuwa pamoja na kodi maana yake ingekuwa ni zaidi. Vifaa hivi tumenunua serikali ili kurahisisha kazi ya upimaji.